Tusalie kwenye ripoti hiyo. Ripoti iliyotolewa na Tume ya Maadili na Kukabili Ufisadi EACC imeonyesha kwamba maafisa wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA imeorodheshwa ya pili miongoni mwa idara fisadi zaidi nchini, maafisa wa polisi wakiongoza katika nafasi ya kwanza. Agutu Rosa anakamilisha taarifa hii.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa kati ya Novemba tarehe 6 na Disemba tarehe 1 mwaka jana, kupata huduma kutoka kwa mamlaka ya ukusanyaji kodi KRA bila kutoa rushwa ni donda sugu miongoni mwa Wakenya. Maafisa wa KRA wameorodheshwa kuwa wa pili kwa asilimia 17.3, maafisa wa polisi wakiongoza kwa asilimia 27.6. Takriban watu 5960 kutoka kaunti zote 47 nchini walihojiwa. Waliohusishwa na ufisadi ni maafisa wa polisi kwa asilimia 27.6, maafisa wa KRA asilimia 17.3, machifu asilimia 16.2, maafisa wa ukaguzi wa kaunti kwa asilimia 14.6, wanasheria asilimia 14.1 na wapima ardhi asilimia 13.3. Waliohusika kwa kiwango cha wastani katika ufisadi ni walimu kwa asilimia 24.5, wanahabari asilimia 22.8, wahadhiri wa vyuo vikuu asilimia 19.4, wafanyakazi wa benki asilimia 16.6, madaktari na wauguzi asilimia 13.9 na wanauchumi asilimia 13.5. Ripoti hiyo vilevile imeonyesha kuwa ufisadi umekita mizizi katika idara ya polisi, ofisi za usajili, sekta ya afya na ofisi za uhamiaji. Aidha, ripoti ya EACC ilibaini kuwa utoaji wa rushwa unaonekana zaidi katika wizara za serikali kuu, wizara ya usalama ikiongoza kwa asilimia 47.8, afya asilimia 19.7, fedha asilimia 5.8, ardhi na makazi asilimia 4.7 na elimu asilimia 4.1. Katika serikali za kaunti, sekta za huduma kwa umma zimeathirika zaidi na ufisadi, sekta ya afya ikiongoza kwa asilimia 45.1, uchukuzi asilimia 9.1, kilimo asilimia 7.9, utawala asilimia 4.8 na bodi ya huduma za umma asilimia 4.7. Kwa mujibu wa ripoti, asilimia 99.5 ya waliotoa rushwa walitoa pesa taslimu, huku asilimia 0.5 wakitoa chakula au vinywaji kama njia ya ushawishi. Licha ya kuwepo kwa ufisadi mkubwa, asilimia 75.6 ya Wakenya walikiri kutoa rushwa ili kupata huduma, huku asilimia 20 tu ya waathirika walikuwa tayari kuripoti matukio hayo. Kwa jumla, ripoti inaonyesha kuwa asilimia 25 ya Wakenya waliomba kutoa rushwa ili kupokea huduma, ambapo wengi wao ambao ni asilimia 43 walilipa kwa kuwa waliombwa, huku asilimia 23 walitoa rushwa kwa sababu ilikuwa njia pekee ya kupata huduma hiyo. Agutu Rosa, KTN.
Wasomi kutoka vyuo vikuu vitano barani Afrika wameanzisha mchakato